Hivi ni sahihi au sio sahihi kusema yale ambayo yamezidi kuzungumzika na kutazamika kwa waliokuwa wengi? Hii ni kalamu yangu na naendelea kukujuza na kukutaarifu ikiwa nimepewa mdomo na nimepewa akili ya kutafakuri yale yote ambayo yanaendelea katika hususan na gurudumu la kimichezo. Niseme karibu sana, tuungane sote sako kwa bako kwa ajili ya kukujuza na kukufahamisha yale yote ya kiburudani ambayo napata wasawa kukujuza na kueleza. Langu jina ni Lulu Jafar, andamana nami pale ambapo panastahiki kukujuza yale yote ya kimichezo. Kubwa zaidi ambalo limeweza kunisukuma ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na wachambuzi mbalimbali wa soka barani Afrika, lakini pia kilichonikumba zaidi na kilichonipa nafasi ni hichi ambacho ameweza kukizungumza Ally Kamwe. Ni sahihi kwa yeye kuandika vile kwa macho ambayo watu wengi wanajua nini maana ya soka, wanajua nini maana ya mwekezaji, wanajua nini maana ya kuwa na kiongozi bora na aliye bora na mwenye mawazo chanya katika ulimwengu wa soka. Simba imepata kiongozi bora, tunaweza kusema hivyo, na imepata mwekezaji ambaye anajua thamani ya soka la Tanzania na anajua thamani ya wachezaji katika klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba. Nianze kusema hivi, ni watu hawaamini ukweli ama hawamwamini Mo Dewji? Ni swali la kujiuliza pale ambapo nikiona walio wengi wakizungumza kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea na kiliendelea kwa siku ya jana. Kiingilio kilishushwa kutoka shilingi 5,000 mpaka 3,000. Akaigusia muhimu wa mashabiki wa Simba. Hakuishia hapo, akafuta uvumi kuwa amekimbia Simba, akafafanua vizuri kabisa. Akaeleza namna alivyokuwa akitoa hela zake na akasisitiza kuwa bado ataendelea kutoa zaidi na zaidi. Mbele kidogo akagusia ndoto yake kuiona Simba ikiwa na bajeti kama ya Al Ahly, akagusia na changamoto baadhi. Hakika kwenye zile dakika 7 za interview ya Mo Dewji na Patrick Nyembera kulikuwa na stori nyingi chanya za kubeba. Ajabu, mjadala au mijadala imekuja kuwa sehemu tofauti, tena moja ni la kipuuzi kabisa, na sitopoteza muda kujadili hapa. Turudi kwenye hili la msingi. Hivi ni kwa nini kila Mo akisema kuiendesha Simba ni hasara watu huwa wanambeza? Ni kwa sababu hawaamini hilo au hawamwamini msemaji, yaani Mo mwenyewe. Upande mmoja tunakubali Simba imepiga hatua kwenye hii miaka 4 kisoka. Upande wa pili tunapinga ukweli wa mtu aliyetufanya tukiri hilo. Ni mara ngapi hawa wawekezaji sio wa Simba au Yanga wanatoka hadharani na kueleza jinsi ilivyo ngumu kuziendesha hizi klabu kwa faida, na tunaona wanavyopigana usiku na mchana kuhakikisha wanapata mifumo mizuri ya kuziendesha hizi klabu kwa faida. Ila kwa nini kila akisema Mohamed Mo Dewji kauli ya Simba kuiendesha ni hasara inaonekana kama ametusi mtu au kufanya jambo haya baya ya sana duniani? Sisi wadau wote, ila kila mmoja kwa nafasi yake, ndiyo tunavunja moyo hawa wawekezaji, pengine kwa kujua au kutokujua. Tunapinga vitu bila fakti. Mo muongo, kwa nini? Huna haja, una hoja, tunabeza tu. Sasa hivi ilibidi tuwapongeze namna Yanga wanavyohamasisha wanachama wao kujisajili kwenye mfumo wao wa kisasa. Kuna matunda mazuri huko mbele. Ilibidi kama nchi tupushi ajenda ya mechi ya Jumapili ya Simba, tuhamasishe watu waende uwanjani, tupandishe ari, morali za wachezaji. Kufanya kwao vyema ni kufanikiwa pia kwa Tanzania. Hebu tuwe positive, mpira wetu bado unahitaji msaada. Haya ni maneno ambayo yamenifanya au ni kitu ambacho kimeweza kunigusa zaidi mara baada ya kuona kile ambacho kimeendelea kwa wachambuzi mbalimbali, hususan kwa ile kauli ambayo aliweza kuizungumza Mohamed Mo Dewji kwa kile ambacho huwa mara kwa mara huwa anakizungumza na watu wamekuwa wakimbeza na kuto kumuelewa Mohamed Mo Dewji ana maana gani. Mara kadhaa ameonekana akisema kuiendesha Simba ni hasara, watu huwa wanaendelea kumbeza na kutokuelewa anamaanisha nini. Hivi tukienda mbele tukirudi nyuma, tunaweza kuifananisha Simba ya miaka kadhaa iliyopita na Simba miaka 4 ambayo ameweza kuitumikia Mo Dewji katika klabu hiyo. Ukweli ni kwamba kuna hatua na kuna hatua zaidi ameweza kuzitimiza katika soka la Tanzania. Ana ndoto kubwa na ana imani kubwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika kuikuza Na kuwafanya wachezaji wajivunie. Hivi ni nani angeamini mashabiki wanaweza kuingia uwanjani kwa kiingilio cha 3,000 tofauti na 5,000 na kila mwenye uwezo apate nafasi ya kuingia? Hakuna, ila Mohamed Mo Dewji ameweza kulifanya hilo. Lakini pia hivi ni nani aliamini Simba inaweza kuungana kwa pamoja na kuweza kushirikiana kwa hali na mali kuweza kuwasilisha nchi katika ligi mbalimbali, lakini pia kuweza kufanya vizuri katika ligi za kimataifa? Hakuna, japo wamekuwa wakiishia katikati, lakini ndani ya miaka 4 imekuwa ni miaka mizuri sana kwa Simba kuitangaza nchi ya Tanzania. Lakini pia ni nani anaweza kubishia kwamba Mo Dewji hajawekeza zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Ni dhahiri ameonekana ni miongoni mwa mwekezaji ambaye ana hari, ana nguvu, ana kila sababu ya kuitwa mwekezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia turejee kwamba Simba wana mchezo dhidi ya ASEC Mimosas dhidi yao siku ya tarehe 13 mwezi huu wa pili kuamkia siku ya Valentine. Kwa nini wachambuzi mbalimbali wa soka na wadau mbalimbali wa soka wasihimize na kuweza kufanya kilicho bora zaidi ili kuitetea Simba na kuwapa hari mpya katika ulimwengu wa soka ili kuweza kufikia kile ambacho wanastahiki? Ni kweli ni kwamba Simba ina mapungufu, Mo Dewji ana mapungufu, lakini kwenye hili inabidi wachambuzi na wadau mbalimbali wa soka waelewe ni nini anakimaanisha Mohamed Mo Dewji ambapo amekuwa akizungumza kauli hiyo. Tunaweza tukamtafakari kwa namna nyingine, lakini akiwa na maana tofauti na ile ambayo Tanzania wamekuwa wakiipigania. Na kitu kidogo ambacho napaswa kukizungumza kwa wakati huu ni hususan kile ambacho kinaendelea kwa kauli ya Mo Dewji kwamba Simba kuiendesha ni hasara. Tunaweza kumnukuu kwa negative au positive, lakini yeye mwenyewe kama mwenyekiti au kama mwekezaji wa Simba anaelewa nini anamaanisha akiwa anatamka kauli hiyo. Lakini Ally Kamwe ameweza kusema ni watu hawamwamini au hawaamini ukweli anaozungumza Mo Dewji ama hawamwamini yeye mwenyewe. Hilo ni swali la kujiuliza Watanzania tulio wengi. Wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pia unaweza kutujuza ni kipi ambacho wewe unaamini kwamba kauli ya Mo Dewji imekuwa ikivunja watu wengi wa Simba au mashabiki wa Simba, au imekuwa ni chachu ya mashabiki wa Simba na viongozi mbalimbali wa Simba pamoja na wachezaji kuongeza jitihada katika kulisakata kabumbu kutokana na kile ambacho amekuwa kikizungumza. Wewe mtazamo wako ni upi na maoni yako ni yapi kuhusiana na hichi ambacho kimekuwa kikinukuliwa vibaya na wachambuzi mbalimbali wa soka hapa Tanzania? Mimi maoni yangu ni kwamba tuendeleze kile ambacho tunapaswa kukiendeleza katika ulimwengu wa soka na tuwe positive. Mpira wetu bado unahitaji msaada zaidi kwa wawekezaji. Wewe una lipi la kuzungumza? Basi pasina shaka wala hiana, tutaungana wote sako kwa bako kuandika maoni yetu hapo chini. Pasina shaka wala hiana, nami nitayasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana yale yote ya kimichezo pamoja na burudani yanayoendelea kujiri ndani ya soka letu.